Ni wakati mwingine tena ndani ya Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Mika Ndaba na hii ni kutokea kule Afrika ya Kusini ambapo mwanamke mmoja anayefahamika kwa jina la Gosiame Thamara Sithole amevunja rekodi ya dunia ya Guinness kwa kujifungua watoto 10 kwa mpigo. Rekodi hiyo awali ilikuwa inashikiliwa na Malian Halima Cisse ambaye alijifungua watoto 9 mwezi mmoja uliopita nchini Morocco. Gosiame Thamara Sithole mwenye umri wa miaka 37 alijifungua watoto wake chini ya uangalizi wa jopo la madaktari katika moja ya hospitali huko Pretoria, Afrika ya Kusini. Sasa kwa mujibu wa mumewe ambaye ni Teboho Tsotetsi, amebainisha kwamba mkewe ambaye anatokea katika jiji la Tembisa amejifungua watoto wa kiume 7 na wa kike 3 kwa njia salama kabisa. Amebainisha kwamba mke wake tayari alishawahi kujifungua watoto mapacha ambao kwa sasa wana miaka 6. Ambapo katika moja ya mahojiano yake Sithole alibainisha kwamba ujauzito wake ulikuwa wa asili kwa sababu hakuwahi kwenda kwenye matibabu ya uzazi hospitali yoyote. Awali kabla ya kujifungua pia Sithole aliwahi kufanyiwa mahojiano na moja ya kituo kutokea Afrika Kusini ambapo alibainisha kwamba alishtushwa na kuvutiwa na ujauzito wake na kutokuamini baada ya madaktari kumwambia ya kwamba alikuwa akitarajia kujifungua watoto 6. Hiyo ilitokana na kwamba vipimo vilikuwa havijawagundua watoto wengine 4 waliokuwa katika tumbo hilo la uzazi. Ni stori kutokea Afrika ya Kusini ambapo mwanamke huyo Gosiame Thamara Sithole amejifungua watoto 10 kwa mpigo. Hakika ni jambo la kushangaza na ni jambo pia la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na wewe pia unaweza ukabarikiwa ukajifungua watoto zaidi ya 10, ikawa pia imeingia kwenye rekodi ya kidunia na kuwashangaza wengi. Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Endelea kukaa nasi kwa matukio na update zaidi kuhusu taarifa kama hizi na nyinginezo kupitia mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, pia kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo.